County.
Let's stay with politics, shall we? And the Deputy President, William Ruto, could soon find himself fighting more political enemies in his backyard as the battle for the Rift Valley supremacy continues to grow by the day. The governor of Uasin Gishu County, Jackson Mandago, seems to be the latest leader to take a war to the DP's doorstep as he threatens to lead a rebellion against the Jubilee Party should its top leadership fail to denounce the independent candidates with immediate effect. Duncan Khaemba reports on the new storm in the Rift.
In what appears to have been an explicit warning to Deputy President William Ruto over the weekend, Mandago led a rally in the heart of Eldoret town, expressing his anger with the Jubilee leadership, which they accused of supporting their rivals running on independent tickets, a matter they say they won't entertain.
Waswahili husema mwerevu mjinga akierefuka mwerevu yuko mashakani.
Together with his partners in rebellion, they sensationally claimed the top leadership is bankrolling independent candidates who lost in party primaries, openly declaring they might be forced to shift their allegiance should need arise and equally punish Jubilee Party.
Siku ya kupiga kura si hapana wajinga. Kura 100 ya kwanza, the first 100 votes tutaangalia. Pia tutakuwa tumeongelesha watu wetu tukisema signal ndio hiyo. Tutaambia hawa hata naye sio nyinyi ndio mnajua kupiga kura pekee, hata sisi tunajua kupiga kura.
Kura 100 ikienda kwa nini, hata hiyo ingine taambia raia mweni, hata huko juu inaweza amua vile inaenda. Kwani ni lazima tukue na serikali? Lazima ngoma koyete kongoye.
Interestingly, Nandi Hills Member of Parliament Alfred Keter, who was a daring critic on Jubilee administration from the word go and who is from the neighboring Nandi County, has joined forces with Uasin Gishu leaders.
Na vile mumeelezwa na viongozi, hata kura yetu si lazima. Mkianza kuenda kombo kombo kidogo, tunaweza lainisha hata yetu iende vizuri.
Perhaps what might affect Jubilee's unity and maybe dent Deputy President William Ruto's support is this tough warning from the firebrand governor.
Tumepeana kaunti hii kila ward 4.5 million. Badala ya kupatia watoto ya Langas, wanaenda kuleta watoto Naivasha, Nakuru na Gilgil. Na hata saa hii wamejaza Mungiki hapa. Na tunajua na tunawaona macho kwa macho. Na wacha niwaambie, hatutishwi. Hakuna, hakuna, hakuna vitisho, hatutishwi.
The Mandago storm in Deputy President's county could be an indication of a gathering storm against the DP, therefore placing him on a collision path with William Ruto, who already is fighting supremacy wars with Baringo Senator Gideon Moi of KANU and Bomet Governor Isaac Ruto of Chama cha Mashinani.
Ruto alikuwa namna hiyo akiwa mjumbe, alikuwa na watu, alikuwa angesema kitu anafuta watu. That is why Mandago sahi amekuwa msemaji kama Your Excellency zamani. Sasa Mandago sahi amepika kabisa, amepikwa, mtu akisema kitu anaingia kwa roho ya watu.
Mandago is now at a level where he can just try to exercise his strength and see how far he can go when he challenges Ruto.
Mimi ningeomba tu upande wa Mandago na Buzeki wawe tu leaders wazuri, waunganishe wananchi wa Uasin Gishu wawe kitu kimoja.
This team must be, people must be very careful because if they come one area, they are like grasshoppers.
There are those who are of the opinion that a Gideon Moi, Isaac Ruto and Jackson Mandago led rebellion against the DP might scuttle his 2022 political ambition to become president. More so should NASA trounce Jubilee in August.